Mambo hayatokei mara kwa mara. Kama alivyosema, hii kufanya mazoezi inatujengea uzoefu, tunapata experience.
Awareness.
Lakini mfano wale wa bandari wanasema walikaa almost 2 weeks, walipata expert wengine kutoka nje wakaja kufanya overall training kwa sababu ya aina ile ya mlipuko ambao walisema kwamba wanataka kufanya uokozi. Kwa hiyo nadhani kingine tuna umuhimu sio tu kwa hawa watumishi labda wa eneo hili, kuna umuhimu labda tupanue wigo, sababu tukio hili likitokea wakati mwingine sio kwamba hawa watakuwa wanatosheleza. Tumeona juzi ilivyotokea lile swala la Bukoba kule.
Majaribu.
Unaona hata watu wengine ambao sio ni watu wa kawaida ilibidi wafanye nini, washiriki. Kwa hiyo nadhani kuna tunashukuru sana, tuko hapa airport na mimi leo nimepata fursa ya kutembelea baada ya kumsindikiza mgeni wetu Mheshimiwa Waziri. Sasa tunakwenda kuona tukio la utayari wa kujiandaa kwa ajili ya majanga au ajali mbalimbali. Leo katika airport yetu hii ya Mafia pamoja na bandari yetu hii ya Kilindoni kuna tukio la utayari ambalo linaendelea. Ni tukio ambalo kwa ajili kama kutatokea ajali yoyote ya ndege, kwa sababu sisi huku vyombo vyetu vya usafiri tunavyotumia sana sana inakuwa ni ndege au ni vivuko hivi vya meli. Kwa hiyo leo tuna zoezi maalum kabisa ya vijana wetu, watumishi wetu, hasa hasa wa jeshi la zimamoto, jeshi la polisi pamoja na jeshi la wananchi wa Tanzania wanafanya mazoezi ya utayari pindipo ajali ya ndege inapotokea, kuona namna gani tunaweza tukafanya uokozi, na uokozi huo ukahusisha sana sana ndege ambayo imeanguka baharini. Kwa hiyo tuna zoezi ambalo linaendelea kule baharini ambako imewekwa kama ndo tukio lilikotokea, namna gani ya kwenda kuwaokoa majeruhi wale walioanguka na ndege, namna gani ya kuwatoa eneo la maji na kuwapeleka kwenye eneo la nchi kavu, na pale wanaanza kupata huduma ya kwanza, na baadaye kuchukuliwa pale na kupelekwa kwenye hospitali, kwenye kituo cha huduma za afya hospitali ambayo itakayokuwa karibu. Kwa hiyo ndio zoezi linaloendelea kwa hivi sasa. Kwa hiyo nawaondoa hofu wananchi wa Mafia na Watanzania kwa ujumla. Inawezekana kukatokea taharuki hapa na pale, lakini haya ni mambo ya kawaida ambayo majeshi yetu au watumishi wetu mara nyingi kwenye maeneo haya ya kutoa huduma wanatakiwa kuwa tayari kwa muda wowote ule ajali inapotokea waweze kuokoa wahanga na wale waliopata ajali kwa ujumla, vile vile kwa ajili ya kuokoa mali pamoja na watu pamoja na vitu vingine ambavyo vitakavyokuwa vimepata athari kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo niwaondoe hofu, sio kwamba kuna ajali yoyote imetokea, ila tu kuna hayo mafunzo pamoja na mazoezi ya utayari kwa ajili ya uokozi. Asanteni na Mungu awabariki sana.